Uchamungu wake na heshima aliyokuwa nayo kwa watu wote, unyofu na unyenyekevu, kutojikweza. Hayo ni machache tunayoweza kusimulia. Tunakuomba e Mungu Baba Mwenyezi, ndugu yetu huyu apate mastahili ya maisha yake aliyokuwa nayo hapa mbinguni, awe pamoja na watakatifu wote. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ndugu viongozi na wote mliofika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mapadre, baadhi yao wako hapa, watawa, waumini, walei na familia nzima ya wana wa Mungu Jimbo Kuu la Mwanza, napenda kutoa pole kwako mama na kwako Mheshimiwa John Mongella, watoto wote, ndugu jamaa na marafiki wa msiba huu mkubwa. Tumeondokewa na huyu mzee ambaye tulimjua, alitujua pia baadhi yetu. Ametuacha mzee huyu ambaye alikuwa ni mfano wa sala, mfano wa unyofu na unyenyekevu. Sisi tuliobaki, ndugu zangu, tunamwombea huyu mzee wetu apumzike mahali pema mbinguni. Lakini hatuachi kuiombea familia, familia aliyoihangaikia, familia ambayo tunaona ni moja ya familia za mfano kwa unyofu wao. Hatujasikia kitu cha ajabu kutoka kwenye familia hii. Bila shaka na wao maisha walionayo na unyofu walionao sio sababu ya kuwafanya wao wajivune, kama tulivyoelezwa katika maandiko matakatifu. Kweli yote haya yanapita. Ni Mungu mwenyewe ambaye tunapasa kumwachia yote. Sisi ni mali yake, tukiwa hai au hata tukiwa tumekufa, sisi ni mali yake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunawaombea. Mmejaliwa kuwa na familia ya namna hii, ni hekima ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia. Jiambukizeni hekima hii kwa wengine pia, ili hatimaye tuweze kuwa na familia nzuri, nyofu, nyenyekevu na familia za wachamungu. Tukiwa nazo za kutosha, taifa letu hili litakuwa ni taifa la mfano la kuheshimika, lakini litakuwa ni taifa ambalo litaishi daima katika amani ambayo tumekuwa nayo tangu tupate uhuru. Ambukizeni tabia hii ili sisi sote, viongozi wa serikali, viongozi wa dini na hata wananchi wote, hatimaye tuwe kweli watu tunayoipenda nchi yetu. Mahangaiko na taharuki iliyopo, taharuki ipo, wala hatuwezi kujificha. Watu sasa hivi hawajui hivi Tanzania tuliyokuwa nayo ndo tutaendelea kuwa nayo. Watu tuko katika mahangaiko. Yale tunayoyaona kwenye mitandao, vijana wanasema, wakati mwingine wanatukana, ni ishara ambayo sio nzuri. Kumtukana mtu mkubwa wako anayeweza kukuzaa, kama Ona star kumtukana yule unayelingana naye, kumdhalilisha, iweje kwa mkubwa? Tunapofikia mahali hapo, lazima sasa tuone umuhimu wa kuzungumzana, dialogue, mazungumzano. Hatuwezi kumaliza hii taharuki kwa kuzomeana au kubezana. Lazima tuzungumzane, tuzungumze. Kwa nini tumefikia hapa? Ni kitu gani hasa ambacho kimetufikisha hapa? Padri amezungumza, kuna wachungaji sijui aliona wapi mchungaji ana bodyguard karibu 20 30. Pengine amenusa shida. Mimi sijafikia hapo kwa sababu najikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye mwenyewe ambaye atanilinda usiku na mchana. Akiamua kuniachia basi bado bado nitamshukuru kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Lakini ninyi ambao mmepewa dhamana ya kulinda Watanzania, tafuteni fursa, taifa zima liongee, lizungumze. Sio kuzungumza kwa kupiga kelele, ni mazungumzano, dialogue, utaratibu mzuri ambao Watanzania tunaweza tukazungumzana, kila mmoja akatoa hoja yake na mwingine akaeleza. Tatizo litakapotokea kwamba kila mmoja akitaka ya kwake yapite, hapo haiwezekani. Itakuwa ni taifa la ajabu ambalo kila mmoja atakalolitaka kulizungumza hilo lipite, haiwezekani. Hatimaye atakuwepo mmoja tu ambaye atasema tumesikilizana, basi hili liende mbele, tuzungumzane. Vinginevyo hiyo bahati tuliyoipa, mimi huwa nawaambia kila mara, hapa tulipo sio padogo. Huko tulipotoka ilikuwa hali mbaya, watu tulijipaka hata grisi badala ya mafuta, tukatumia oili. Wakina mama hao msiona wanapendeza, hao walikuwa wanajipaka oili tu hawa ya gari, grisi ya gari hawa. Kipande kiasi hiki unakitumia miezi 6 kufulia na kuogea. Dawa ya meno tulikuwa hatuna. Leo hii tuna karibu kila kitu. Kimeletwa na nani? Na Watanzania wote bila shaka, na wale waliokuwepo wanatuongoza. Sasa viongozi wangu mliopo leo, historia na mnyororo wa amani huo usije ukaharibikia kwenu. Yaani hapo ndipo mnapaswa kukazana, kusali, kuomba na kutafuta kila namna ili isiharibikie kwenu, kwa sababu hata ikiharibiwa na mwingine tofauti na wewe, historia itaandika ni wakati gani alikuwepo nani. Kwa hiyo na nyie mna jukumu kubwa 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 kweli la kuhakikisha hata huyu wa ovyo, huyu sijui wa aina gani, na yeye tunamkalisha pamoja, tunakaa naye, tunamsikiliza, hebu ongea, mwacheni apige kelele, aseme. Tusipotoa fursa hii, kila mmoja anaenda sijui kwenye presi, sijui kwenye kitu gani, mwingine anaenda kuzungumzia nje huko. Sio dalili nzuri, ni dalili mbaya. Naenda mahali fulani tu, nimekimbizwa na Hizi gari hizi wanazo wakubwa wetu hizi DFP sijui imeandikwa 00 sijui ngapi. Ni usiku tunakimbizana, tuliposimama kwamba tuipishe iende, yenyewe ikakaa pembeni, tukaanza kwenda nayo, tumetandaa barabara nzima nusu kilomita. Nikajiuliza hawa ni watu wa aina gani hawa? Tukaendelea kwenda kukimbia, sasa anatukimbiza bado yuko nyuma. Tulipopunguza akakaa hivyo hivyo, tukawa tunaenda naye sambamba. Inawezekana alikuwa muhuni tu, lakini kama haya yanatokea wakati ambapo haya mengi tunayoyasikia yanatokea, mtu naanza kuwa na wasiwasi. Nikafika kwenye parokia yangu moja, nikasema kwamba nikatize, na yeye akasimama pale anasema gari tairi lenu lina yumba. Nikasema hii gari ni ya juzi tu, tairi linaanza wala hatukutoka kulitazama. Akaenda zake na sisi tukaenda mpaka Tabora, tumerudi tairi haina shida. Tumeenda huko, mimi tumefika huko tukaanza kuongea maaskofu. Mimi sikutaka kuwaeleza ni kitu gani ambacho kimenisibu, lakini wakati tumeenda kula tukawa kama sita pale. Mwisho nikawaambia, jamani, mimi leo kumetokea kitu cha namna hii. Mwenzetu mmoja akasema, na mimi asubuhi nimefukuzwa na gari. Viongozi, mtutengenezee taifa ambalo lina amani, lina upendo, limeshikamana. Tunawaomba vijana, hao vijana wenzenu wanaoongea huko, wengine kama alivyosema padri hapa, wamenyoa sijui majitu gani, halafu ndo anaongea kuhusu sisi. Sijui kama kuna Watanzania ambao kweli yaangalieni myasikilize, lakini bila shaka kwa hekima anayoweza kukujalia Mwenyezi Mungu, na bila shaka tumejaliwa wote, tuelewe maana yake ni nini. Wenzetu wana namna yao, pengine na sisi tunao ya kwetu, lakini sisi tunawadai viongozi wetu, nyie tunawadai na tutaendelea kuwadai. Hata sala zetu zinapokuwa nyingi ni sala za madai, tunawadai. Nini ishi hapo? Tumsifu Yesu Kristo.
Kuna wanamuziki wanainuliwa, Kuna kipindi niliona amefariki Michael Jackson, watu wengi walisikitika dunia nzima, alikuwa na ulinzi mkubwa kweli. Na kuna kipindi amefariki Kanumba. Alipofariki Kanumba watu wakasema bora angekufa Kingwendu. Yaani kwa sababu kwa enzi hizo Kanumba alikuwa amevuma kweli kweli. Yaani kila mtu, filamu hizi za Nigeria, kwa kweli nchi nzima ilizizima, Tanzania nzima. Wakina mama walilala mabarabarani, walilia sana. Kwa sababu Mungu alimuinua Kanumba kweli, na alikuwa na fedha nyingi. Mungu amewainua sasa hivi wana michezo, mnaona wakina Diamond wameinuliwa na Mungu. Na ndio maana wakifa watu kama hawa zinakuja theory nyingi sana kwamba inawezekana juu mtu amekufa, amekufa kwa nini? Au amefanywa hivi? Amekufa kama watu wengine wanavyokufa. Mungu anatuinua. Nyie binadamu nyenyekeni. Tunyenyekee wanadamu, kwa sababu Mungu anatuinua katika nyadhifa mbalimbali, tunabaki wanadamu. Mzee Silivini Bengo Emmanuel Mongella ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Binadamu tunazaliwa, tunakuwa, hatimaye tunakufa. Huo ndio ukweli.
Wanakufa viongozi wakubwa, wanakufa viongozi wa dini, wanakufa watoto wachanga, wanakufa wazee, wanakufa mashehe, wanakufa mapadri, wanakufa wachungaji, wanakufa watoto wa siku mbili hawajaenda tenda hata dhambi. Tunaongelea jambo kubwa hili, ni lidude. Ukiangalia katika falsafa huko watu wameandika research nyingi na vitabu vingi kuhusu hili lidude hili linaitwa kifo. Mtakatifu Francisco wa Asizi aliamua wanasema kutengeneza urafiki, akasema, akakiita dada mauti, kwa sababu katika ulimwengu wa counseling kitu ambacho ukiona huwezi kukibadilisha au kukifanyia mabadiliko chochote, lazima compromise nacho, ukubaliane nacho. Kifo ni ukweli.